يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Karbala izzatuna, tukio la Karbala ndiyo nguvu ya Waislamu. Tukio la kuuawa kizazi cha Mtume katika nchi ya Iraki na mahala panapoitwa Karbala. Tukio lile ndiyo tukio pekee lililo ubakisha Uislamu halisia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na mwenyewe bwana wangu Al-Imam Al-Husayn alayhi salam alikuwa akitambua wazi wazi kwamba tukio la kuuawa yeye Karbala na mauaji yale ya kutisha na ya kinyama yataupa nguvu Uislamu halisia wa Mtume Muhammad, yataubakisha Uislamu na yataupa sharaf na yataupa izza na utukufu Uislamu. Uislamu unaweza ukabakia upo, wakawa wapo wakina Juma, wapo wakina Abdala, wapo wakina Jumanne, ni Waislamu, lakini walevi, wazinzi, wafisadi, wala rushwa. Na ndiyo maana Maulaya wa Sayyidi Aba Abdillahi al-Husayn, sahaba huyu wa Mtume, mjukuu huyu wa Mtume, kipenzi hiki cha Mtume Muhammad, kikatamka maneno mazito na maneno makubwa yaliyoandikwa na wanahistoria, akiwemo mwenye kitabu kinachoitwa A'yanu Shia, akiwemo mwenye kitabu kinachoitwa Al-Ihtijaj, Al-Allama Tabarsi, katika maulama wetu walioishi kwenye karne ya 6, Na vile vile mwanawachuoni mkubwa wa Kisuni Al-Allama Al-Khawarizmi kwenye kitabu chake kinachojulikana kwa Maqtalul Husain. Na huyu Al-Khawarizmi mwanawachuoni wa Kisuni, siku ya Ashura aliwahi kutembelea Damascus, Syria kipindi hicho, akapanda kwenye mimbar. Ilikuwa ni siku ya 10 ya Ashura. Alipokaa kwenye mimbar akaanza kulia. Alipomaliza akaelezea tukio lililotokea siku ya mwezi wa 10 wa Ashura. Al-Allama Al-Khawarizmi wameandika maneno makubwa haya ya Abi Abdillahi Al-Husain yanayoonyesha izza ya Karbala, ukubwa wa Karbala na umuhimu wa Karbala, na wao na watakaoikamata Karbala wajue ndio Waislamu wenye mustakbal katika dunia hii. Ala wa inna ad-da'iya ibn ad-da'i kad rakkaza baina ithnataini baina sillati wadhilla wa hayhata minna dhilla ya aba Allahu dhalika wa rasuluhu walmu'minun wa hujurun tabat wa tahurat wa unufun hamiyya wa nufusun abiyya min an tuathira ta'ata al-liam ala masari'i al-kiram. Maneno makubwa na maneno mazito yanayoonyesha pointi muhimu hii, yanayoonyesha kama sitokwenda kuuawa Karbala, kama nitakubaliana na anavyotaka Yazidi na watu wake, tutarajie udhalili na udhaifu. Karbala izzatuna. Na Karbala, hili jambo la kwanza muhimu. Na Karbala, moja ya jambo ililolibakisha likabakia katika historia, likawa na nguvu na litaendelea kuwa na nguvu insha Allah, ni jambo la kubakia madhhab ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa ibara nyingine nzuri, lau si Karbala, Ushia ambao umeanza kipindi cha Mtume Muhammad, na Mtume mwenyewe ndiyo wa kwanza kutamka neno Shia, na likapatikana gurupu la watu walioitwa maswahaba wa Mtume wakijulikana kwamba wao ni Mashia. Na baada ya kuondoka Mtume Ushia ukaendelea kuwepo. Na ndiyo maana tumetamka tukasema, mmoja katika wanawazuoni wakubwa amewahi kuandika akisema ya kwamba Ushia ndiyo madhehebu ya kwanza. Sisi tukasema la, kuandika huko ni kutatizika. Ushia si madhhab, Ushia si fikra, Ushia sio mtazamo. Ushia ni nini? Ushia ni mwendelezo wa Uislamu sahihi aliyokuwa nao Mtume Muhammad baada ya kuondoka duniani. Mwendelezo wa Uislamu ule akamwachia nani? Akamwachia Amirul Mu'minin Ali, na baada yake Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husain, Al-Imamu Zainul Abidin, Al-Imamu Muhammadul Baqir, Al-Imamu Ja'far As-Sadiq, Alimamu Musa Alkadhim, Alimamu Aliyu Ridha, Alimamu Muhammadu Ljawad, Alimamu Aliyu Lhadi, Alimamu Hasanu Laskari, Alimamu Lmahdiyu Lmuntadhar salawatullahi wasalamuhu alaihi. Kwa hivyo ushia ni muendelezo wa Uislamu halisia aliyokuwa nao Mtume Muhammad, wakaurithi watu hawa 12 mpaka kufikia imamu wa mwisho wa 12. Zaidi ya karne mbili mashia wanaishi kwa kupitia mafunzo na maelekezo ya maimamu wao ambao ni maasumina moja kwa moja salawatullahi wasalamuhu alaihim. Karbala izzatuna, Karbala ndiyo iliyo ubakisha ushia huu ulioanza kipindi cha Mtume Muhammad, leo ukatufikia hata huku Uzaramuni, tukawa na sisi Wazaramu na Wanyamwezi ni mashia. Ni baraka ya Karbala. Na Uislamu huu halisia mwenyewe Mtume akaeleza vizuri na maneno ya kufurahisha, akawafananisha hawa viongozi 12, akawafananisha na nani? Akawafananisha na nini? Akawafananisha na jahazi la Nabiyullahi Nuh alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Akawafananisha hawa maimamu 12, makhalifa 12 wa Mtume Muhammad, viongozi 12 wa Mtume Muhammad, akawafananisha na jahazi la Nuhu. Akasema watu hawa ni kama vile jahazi la Nuhu. Waliopanda jahazi la Nuhu kipindi cha Nabii Nuh, wote waliokoka wakabakia salama salimini. Na kwa maana hiyo, yoyote atakayepanda jahazi la Ahlul Bait, atakayechukua dini yake kutoka kwa Ahlul Bait, atakayechukua mafunzo ya Uislamu kutoka kwa Ahlul Bait, kutoka kwa maimamu 12, na yeye ataokoka kama walivyookoka watu waliokuwepo kipindi cha Nabii Nuh walipolipanda jahazi la Nuh. Mtume akasema maneno yake mazuri tuliyoyanakili kwenye vitabu tofauti na matamko tofauti, likiwemo sigha la mwenye Mustadraku ala Sahihain Alhakimu Naishaburi, ambaye baada ya kuitaja hadithi hii akasema hadithi hii ni hadithi sahihi kwa taratibu na kwa sharti za Bukhari na Muslim, lakini wao hawakuitoa. Leo naomba ninakili tamko la mwenye kitabu kinachoitwa Al-Mu'jamu Saghir, Al-Imamu Tabarani, anaipokea hadithi hii hii ya jahazi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri. Anasema Abu Sa'id, sami'tu Rasulallah, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul, innama mathalu ahli baiti fikum kamathali safinati Nuhin, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Hakika hapana vingine mfano wa ahli baiti wangu, wa watu wangu wa nyumbani kwenu nyinyi ni kama vile mfano wa jahazi la Nuh. Yoyote mwenye kulipanda ataokoka, Na mwenye kuliacha jahazi hilo basi ajue ataghiriki na maji. Walioacha kupanda jahazi la Nuh walighiriki na maji, hawakupona hata mtu mmoja. Na hivyo hivyo Mtume anasema na Ahlul Bait kuchukua Uislamu kutoka kwa watu hawa 12. Mtu akichukua mafunzo ya dini kutoka kwao, huyo hatopotea, huyo hatotatizika, huyo atakuwa amefuata msingi halisia wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuna matamko mengi tu ya hadithi hii. Kuna matamko aliyoyatoa Al-Imamu Suyuti kwenye kitabu chake kinachoitwa Ihyaul Mait. Kuna tamko la hadithi hii hii anayoipokea kutoka kwa Abu Dharr aliyoitoa mwanawachuoni mkubwa wa Kisuni Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami kwenye kitabu chake kinachoitwa As-Sawa'iqul Muhriqa. Vile vile kuna tamko la Ibn Abbas linalohusiana na hadithi hii hii alilolitoa Al-Imam Tabari kwenye kitabu chake kinachoitwa Dhakhairul Uqba. Lakini vile vile At-Tabarani na vile vile At-Tabari na vile vile mwenye Kanzul Ummal Al-Muttaqi Al-Hindi. Na ukitaka kupanuka katika kulisoma jambo hili unaweza kurudi kwenye vitabu viwili ambavyo vimetaja maswadiri nyingi mno. Kitabu cha kwanza ni Fadailul Khamsa min as-Sihahi Sita cha mwanawachuoni mkubwa Al-Fairuz Abadi, na kitabu cha pili ni Sabilun Najat fi Tatimmati al-Murajaat cha mwanawachuoni Ar-Radhi. Kwa hiyo kwa kifupi, hadithi ya jahazi, hadithu safina, hadithi ya jahazi, hadithi ya kufananishwa Ahlul Baiti na jahazi la Nuh alayhi salam, ni hadithi inayotuonyesha, ni hadithi inayotufunza ya kwamba usalama wetu sisi ili tubakie na Uislamu halisia, tubakie na mlolongo ule ule aliyoutaka Mtume mwenyewe uwepo, ni kuwafuata Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim. Tukitaka mafunzo yale yale ya Mtume, swallu kama raaitumuni uswali, swalini kama nilivyokuwa ninaswali mimi. Kupata uhakika wa swala hiyo ni kuwafuata maimamu 12, makhalifa 12, viongozi 12 walioachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu kulluhum nurun wahid. Sababu zipo nyingi, lakini moja, wote ni nuru moja. Alafu virozo na maajabu. Nipe masikio hapa. Virozo na maajabu. Anachokisema Sayyiduna Muhammad ndicho anachokisema Ali. Anachokisema Amirul Mu'minina Ali ndicho anachokisema Hasanul Mujtaba, ndicho anachokisema Husain, ndicho anachokisema Zainul Abidin. Anachokisema imamu wa kwanza ndicho anachokisema imamu wa tisa Muhammadul Jawad. Anachokisema imamu wa pili Hasanul Mujtaba ndicho anachokisema imamu wa 10 Aliyul Hadi. Anachokisema imamu wa tatu Husainu shahidi bi Karbala ndicho anachokisema imamu wa 11 Hasan ibn Ali al-Askari salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na ndiyo maana Maulaya Sadiq Jaafar akazungumza akasemaje? Akasema kalami kalamu abi wa kalamu abi kalamu jaddi wa kalamu jaddi kalamu amiri lmuminin wa kalamu amiri lmuminin kalamu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa kalamu rasulillah kalamu Jibrail wa kalamu Jibrail kalamu llahi azza wa jalla subhanahu wa ta'ala. Haitaki salawatu hiyo. Maneno ninayoyasema mimi Jaafaru Sadiq anasema ni maneno ya baba. Maneno ya baba yangu ni maneno ya babu. Maneno ya babu ni maneno ya Ali. Maneno ya Ali ni maneno ya Mtume. Maneno ya Mtume ni maneno ya Jibrili. Maneno ya Jibrili ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalami kalamu abi wa kalamu abi kalamu jaddi wa kalamu jaddi kalamu amiri lmuminina Ali wa kalamu amiri lmuminina Ali kalamu man? Kalamu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa kalamu rasulullah kalamu Jibrail wa kalamu Jibrail kalamu lbari jalla jalaluh. Na ndiyo maana Mwarabu yule akawasifu mabwana hawa wakubwa, akawasifu watu hawa ambao maneno yao siyo ijtihad. Naomba hapa tuelewane. Niko kwenye magurupu ya mitandao huko, huwa nafuatilia, naangalia, alafu ninacheka. Huwa naangalia na ninacheka. Wameshindwa katika magurupu huko kutofautisha kati ya nani? Kati ya Jaafaru Sadiq na Musa al-Kadhim na maimamu 12 na watu wanaofanya kwa rai zao na ijtihadi zao. Aimmatu ahli lbait sio mujtahidun, maneno yao ni maneno ya Mtume Muhammad, maneno ya Mtume Muhammad ni maneno ya Jibrail, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mutahharuna naqiyatun thiyabuhum tajri salatu alayhim ainama dhukiru wa antumul a'launa indakum ilmu lkitabi wama jaat bihi suwaru man lam yakun alawiyan hina tansibuhu fama lahu fi jamii nnasi maftakhiru. Naomba salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mutahharuna naqiyatun thiyabuhum, hawa nao wazungumza hawa maimamu 12, hawa mabwana wakubwa 12 ni mutahharun. Hawa wametwaharishwa, hawamkosei Mungu, hawasahau, hawafanyi kwa rai zao. Na ndiyo maana Mtume akasemaje? Akasema mathalu safinati Nuhin, ni kama jahazi la Nuhu, man rakibaha naja, ni kama jahazi la Nuhu, anayelipanda lazima aokoke. Mutahharun naqiyatun thiyabuhum tajri salatu alaihim ainama dhukiru, wakati wowote wanapotajwa majina yao, basi watu hunyanyua midomo yao kwa kupiga salawata ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa antumul a'launa indakum, na nyinyi maimamu 12, na nyinyi viongozi mlioachwa ni Mtume, nyinyi Ni watu wakubwa mno, na Mungu amewapeni ilmu lkitab. Na nyinyi Mungu amewapeni ilmu lkitab, sio ilmun min alkitab. Yule bwana mkubwa aliyekuwepo kipindi cha Nabii Suleiman alayhi salam akasema anakileta kitanda cha Balqis kutoka Palestine, kutoka Yamani mpaka Palestine kwa sekunde. Yule alikuwa ana ilmun min alkitab. Ahlul bait alayhimus salam indahum ilmu alkitab, wao wana ilmu ya kitabu. Na ndiyo maana Sayyiduna Jaafar Sadiq anasemaje? Ana a'lamu kitab Allah, mimi najua Qur'ani, najua kitabu cha Mungu kana kwamba ipo juu ya kiganja changu. Salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa hivyo tukitaka tutoke kwenye mivutano, hili ni halali au ni haram, turudi kwa nani? Kwa Ahlul Bait alayhimus salam. Tukitaka kujua, je, mwezi ukionekana Saudi Arabia lazima dunia nzima ifungue au la? Kila watu waangalie mwezi wao. Mkitaka muondokane na mizozo hiyo ya kila mwaka, wafuateni nani? Maimamu 12. Allahumma salli ala Muhammad. Mkitaka muondokane na mizozo, hili ni haramu, hili ni halali. Je, senene ni haramu au ni halali? Je, kumbi kumbi wale wanaoruka kwa mabawa ni haramu au ni halali? Funza weupe wanaokaa kwenye magome ya miti yaliyooza ni haramu au ni halali? Konokono wa baharini, je, ni haramu au ni halali? Pweza ni haramu au ni halali? Ngisi ni haramu au ni halali? Tondo ni haramu au ni halali? Tukitaka kujua halali ya vitu hivyo turudi kwa nani? Kwa Ahlul Baiti salawatullahi wasalamuhu alayhim. Halalu Muhammadin halalun ila yaumi lqiyama wa haramu Muhammadin haramun ila yaumi lqiyama. Haramu ya Muhammad ni haramu mpaka siku ya Kiyama, na halali ya Muhammad itaendelea kuwa ni halali mpaka siku ya Kiyama. Wenyewe Ahlul Bait indahum ilmu lkitab wama jaat bihi suwaru, wanajua hichi ni haramu, hiki ni halali. Wengine wanatumia rai zao na akili zao. Mwisho, naomba niseme maneno ya kusikitisha, maneno ya kuhuzunisha. Wenyewe Ahlul Bait wanavyojitambua kwamba sisi tunajua hii ni haram na hii ni halali, tunajua hili ni sawa, hili si sawa, lakini watu wakatusahau. Mwenyewe bwana wangu na imamu wangu Abu Muhammad Ali ibn al-Husayn, imamu wa nne, Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin, Ali ibn al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi, mwenyewe alikuwa akisoma hii aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin. Mwenyewe imam Alikuwa yad'u Allaha azza wa jalla duaan tawila, anamuomba Mungu dua ndefu mno, yashtamilu ala talabi luhuqi bidarajati as-sadiqin wadarajati alaliya. Anamuomba Mungu amuweke pamoja na daraja la watu wanaoitwa aswadiqin, wa kweli. Alafu maneno anayoomba imamu, yatadhammanu wasfa almihan, imamu anataja matatizo na mabalaa. Waman tahalatuhu almubtadia almufariqa lia'immati ddini wa shajarati nabawiya. Ana maneno mwenyewe imamu analia, watu imekuwaje kuwaje wakawaacha hawa 12? Imekuwaje kuwaje ulimwengu ukaacha kuwafuata ahlul baiti, ukawafuata watu ambao si ahlul baiti? Ulimwengu umefanyafanyaje ukawaacha wenye ilmu ukawafuata wasiokuwa na ilmu? Naomba salawatu kwa hilo. Sikiro tarizidi chitwa. Sikiro tarichapa chitwa. Ili shikio ili hakuna siku litakuwa kubwa zaidi ya kichwa. Ilikuwaje kuwaje akaachwa mwalimu akafuatwa wanafunzi? Ilikuwaje kuwaje? Ilikuwaje kuwaje akaachwa Jaafaru Sadiq aliyemsomesha Waki', Waki' akamsomesha al-Imamu Shafi'i, akaachwa kufuatwa Jaafaru Sadiq mwalimu na shekhe, akafuatwa Shafi'i mwanafunzi wa Waki'. Shakautu ila Waki'i sua hifdhi faarshadani ila tarki lmaasi wa anba'ani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Ilikuwaje kuwaje akaachwa mwalimu wa walimu wakafuatwa wanafunzi wa wanafunzi? Maulaya Zainul Abidin alikuwa akisoma hii aya, ya ayuha alladhina amanu taqullah wa kunu ma'a sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mungu na kuweni na gurupu la watu wanaoitwa wa kweli. Imamu alikuwa akilia, anaeleza matatizo yaliyotokea katika historia. Ilikuwaje kuwaje watu wakaacha kuwafuata watu wenye ilmu. Wadhahaba al-akharun ila taqsiri fi amrina wahtajju bimutashabahi al-Quran fataawalu biaraihim wattahamu ma'thura alkhairi fina ila an qal fa ila man yafza'u khalfa hadhihi al-umma waqad darasat a'lamu hadhihi al-milla wadanat al-umma bilfirqa wal-ikhtilaf yukaffiru ba'dhum ba'da wallahu ta'ala yaqul wala takunu kalladhina tafarraqu واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات فمن الموثوق به على إبلاغ الكتاب وتأويل الحكم إلا أعدال الكتاب إلا أعدال الكتاب وأبناء أئمة الهدى ومصابيح الدجى الذين احتج الله بهم على عباده. Alafu virozo, angalia maneno ya mwisho hayo. Walam yada'i lkhalqi suda min ghairi hujjatin hal ta'rifunahum au tajidunahum illa min furu'i shajarati almubaraka wa baqaya safwati alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira.
Karbala izzatuna, Karbala ndiyo izza yetu, Karbala ndiyo ushindi wetu. Maneno haya inshallah kwenye kikao chetu cha kesho tutayatafsiri kwa upana zaidi. Lakini vikao hivi ni vikao vikubwa, ni vikao ambavyo wenyewe Ahlul Bait alayhimus salam wametuhimiza kwa nguvu kubwa. Na baada ya tukio la Karbala, vikao hivi vilichukua sura tofauti. Tarikhi inatueleza nyumba za Bani Hashim waliporudi kutoka Madina, nyumba zote za Bani Hashim, ulikuwa ukiingia mtaa wa Bani Hashim Madina baada ya kuuawa al-Imam al-Husayn, fala yatruku sam'uka illa an-nawh walbukaa ala al-Husayn alayhi salam. Ilikuwa majumba yote ya Bani Hashim kukicha watu wakiamka ni kumlilia al-Imam al-Husayn. Uzito wa vikao hivi. Ukizunguka upande huu, wa idha maatamu Zaini al-Abidin, al-Imamu Sajjad ameweka kikao, anazungumza msiba wa Husaini na yaliyotokea katika historia yaliyomkumba Husaini na Ahlul Bait. Wa huwa jalisun fi baitihi jalsata alhazini alkaib. Mwenyewe Zainul Abidin amekaa kikao cha huzni, kikao cha kusikitisha, hana raha, hana amani. Alifikia mahala Al-Imamu Zainul Abidin tuliyemsema muda mfupi, alifikia kipindi idha nadhara ila alma, idha nadhara ila at-ta'ami baka. Alifikia kipindi akiangalia maji analia, akiangalia chakula analia, na mwenyewe akawa anasema kaifa shurb kaifa ashrab waqad qutila abi atshana, mimi nitakunywaje maji wakati baba ameuawa Karbala akiwa na kiu? Nitakunywaje maji wakati baba ameuliwa kando kando ya mto Furati, mto Furati ambao mambwa, manguruwe wote wanakunywa maji hayo, lakini baba amekufa na kiu, maji haya nitayanywa vipi? Waqad qutila abi atshana. Ya Zainal Abidin, chakula kimewekwa mbele yako, mbona huli chakula? Mbona hufungui kawa ukala chakula? Mwenyewe anasema wa kaifa akul waqad qutila abi jaia, baba ameuawa akiwa na njaa. Sasa nawaambia, sio baba ameuawa akiwa na njaa tu, watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume walipoondoka Karbala wakaingia mji wa Kufa, watu wa Kufa waliwaletea vipande vya mikate, wanapewa, wanaving'ang'ania vipande vya mikate kama vile unavyoona ombaomba barabarani. Maulati Zainab binti ya Amiri lmuminina Ali akawa amesimama anawaambia, ya ahla lkufa, enyi watu wa Kufa, inna sadaqata alaina haram, sisi hatuli zaka, hatuli mikate hiyo, kwetu sisi ni haram. Akawa mwenyewe Zainabu anawanyang'anya wasile mikate ile. Zainul Abidin anasema nitakula vipi chakula waqad qutila abi jaia, ameuliwa baba akiwa na njaa.
Ukizunguka ukipita huku kwenye majumba na mitaa ya Bani Hashim, utapata kuna vikao vingine vya majlis vya maatam. Maatamu ya nani? Maatam ya Rabab. Rababu ni nani? Mke wa Abi Abdillahi al-Husain. Wa idha huwa maatamun bila saqf, na mwenyewe Rabab maatamu yake, msiba wake, mahali alipokuwa ndio anaweka majlisi yake, sio kama sisi, la. Majlisi ya Rabab mke wa al-Imam al-Husain ilikuwa anaweka majlisi juu, hakuna sakafu. Maatamun bila saqf. Rufiat saqfu baitiha, sakafu ya nyumba imeondolewa. Jalisatan fi shamsi, alikuwa akikaa chini ya jua, jua linampiga, ndiyo majlisi inafanywa. Wa maaha ibnatuha, na amekaa na binti yake ya kike, huku mwenyewe anamsemesha binti yake akimweleza kuhusu habari ya baba yake Husaini. Zainabu anakuja, Ummul Masaib, anampata wifi yake Rabab, yuko katika majlis, lakini wapi? Kwenye jua kali, pamoja na huzuni nzito aliyokuwa nayo. Zainabu anamwambia, angalie jawabu la ilaha illallah. Zainabu anamwambia Rabab, qumi an hararati shamsi, naomba unyanyuke uondoke kwenye jua. Qumi an hararati shamsi, Rabab, wifi, ondoka kwenye jua, kwa sababu jua ni kali linachoma. Angalia jawabu la Rabab. Rababu anamwambia Zainab, fataqulu laha sayyidati Zainab, dada yangu Zainab, wifi yangu Zainab, la talumini, naomba usinilaumu. Inni nadhartu ila badani. Zainabu, naomba usinilaumu, usinilaumu kufanya majlis chini ya jua kwenye sehemu ambayo sakafu haipo. Usinilaumu kwa hilo. Kwa nini? Inni nadhartu ila badani lazizi abi Abdillah tusihiruhu shamsi ala ramdai Karbala. Nilimuona Husaini alipokuwa ameanguka, palikuwa ni kwenye jua kali, ni kwenye jua linalochoma, ni kwenye jua zito. Maulati Zainab anakwenda kwenye maatamu nyingine, anazunguka huku na kule. Tatajawal fi dari akhiha al-Husain tuayinu dar khaliyatan anil ahli. Anatoka Zainab anaingia kwenye chumba alichokuwa analala Husaini, anaingia kwenye chumba cha watoto wa Hasan, anaingia chumba chingine, vyumba vyote ni vitupu. Khaliyatan min alahibba laisa fiha ahadun min arrijal, hakuna hata mwanamme mmoja. Zainabu anaangalia kwenye mimbar, kwenye mihrab ya ndugu yake Husain, haina kitu chochote. Anaangalia mahala alipokuwa Abdallah Radhi', mahdu Abdillahi Radhi', khalin, haina kitu chochote. Zainabu akaangalia mahali alipokuwa anaswali Husaini, mahala alipokuwa anakuwepo Abdallah Radhi', fatankhaniqu Zainab biabratiha. Zainabu anaanza kulia, anawakumbuka wape. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun.
Wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Bila amsi kanu ma'i walyawma qad rahalu. Jana tu wote nilikuwa niko nao pamoja. Hussein nilikuwa niko naye, Sakina nilikuwa niko naye, Abul Fadhl Abbas tulikuwa tuko naye. Bila amsi kanu ma'i walyawma qad rahalu, leo hawapo hata mmoja. Wakhallafu fi suwaidi alqalbi nirana, wametuachia huzuni na kilio katika nyoyo. Nadhrun alayya la in aadu wa in rajau, naweka nadhiri wakirudi hawa kutoka Karbala, la azra'anna tariqa tafi raihana, nitapanda miraihan kwenye njia ya kutokea katika ardhi ya Taf. Maulati ya Zainab, maulati ya Sakina, atara yaudu lana zamanu biqurbikum hayhat. Inna lillah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sisi sote na wa Mungu na tutarudi kwa Mungu. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad, muda sio mrefu watajua wale waliokidhulumu kizazi cha Mtume, aya munqalabin yanqalibun, wala aqibata lilmuttaqin, na mwisho wema, na mwisho mwema ni wa wale wacha Mungu. Wala udwana illa ala dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu multarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amman yujibu multarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amman yujibu multarra idha da'ahu wa yakshifu su. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki zako, mashekhe wetu, viongozi wetu, maulama wetu, marajii wetu, viongozi wetu wa jumuiya yetu na marajii wetu duniani, Mwenyezi Mungu wape nguvu katika nguvu zako, wape taufiki katika taufiki zako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wanaoisimamia jumuiya yetu ya TIC, hauza yetu ya Al-Imamu Sadiq, Mwenyezi Mungu waangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu marja wetu na kiongozi wetu wa Waislamu duniani Al-Imamu Al-Khamenei, mpe nguvu katika nguvu zako, mpe taufiki katika taufiki yako, muangalie ya Rabbal Alamin kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu tunakuomba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran chini ya uongozi wa Al-Imam Al-Khamenei, Mwenyezi Mungu ihafidhi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu yoyote anayetakia shari na ubaya jamhuri hii, Mwenyezi Mungu msambaratishe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba sisi tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na matatizo muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba tuliohudhuria hapa na wanaotufuatilia, kila aliyekuwa na changamoto Mwenyezi Mungu muondolee changamoto aliyokuwa nayo. Tuondolee aina zote za maradhi, tuondolee aina zote za hasadi, tuangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Anayetufuatafuata kwa shari na kwa ubaya, shari hiyo na ubaya huo mrudie yeye mwenyewe, na wale wote waliotangulia mbele za haki, hususan marhumina wetu waliozikwa katika ardhi ya Sungwi na sehemu nyinginezo duniani. Mwenyezi Mungu adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma ighsilhum bilma'i wathalji walbarad naqihim min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min addanas abdil lahum diyaran khayran min diyarihim wa ahlan khayran min ahlihim ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra.